Ninaye hapa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza ambaye ameteuliwa na sasa ameshaapishwa rasmi kuwa makamu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza Mheshimiwa, hongera sana kwa kuapishwa.
Asante sana.
Unaongea moja kwa moja kupitia ZBC na tunataka kujua nini sababu ambayo ilipelekea kuchelewa kwa jina hili la makamu wa kwanza wa rais kufika hadi hii leo.
Congratulations kwamba unajua kutokana na yaliyotokea kuna uchaguzi, ilikuwa hatuna budi kama chama kwamba kwanza tushauriane, kwa sababu maamuzi haya ni magumu na hatukutaka kuwa ni maamuzi ya viongozi. Tunataka kuwashirikisha wanachama wetu, kwa sababu katika jamii kuna mawazo tofauti. Kuna wale ambao walisema tuingie, kuna wale wanasema tusiingie. Kwa hivyo tukaona tutapata ufumbuzi tukipata maoni ya wananchi wenyewe, wanachama. Sasa baada ya kushauriana nao wanachama, tukaona wengi walipendelea tuingie. Kwa hivyo na uongozi ikabidi tufuate yale ambayo wanachama wanataka.
Hili lilikuja kwa wanachama peke yake au viongozi tu wa chama cha ACT?
No, wanachama kwa sababu tulikuwa mpaka kwenye ngazi za chini kabisa. Viongozi tulikuwa na mwisho kabisa, ndio kamati kuu ikafanya maamuzi yao.
Mheshimiwa, serikali ya awamu ya 8 tunakumbuka kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna serikali ya umoja wa kitaifa ambapo Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliongoza na wewe ulikuwemo katika serikali ile, na sasa hii ya awamu ile ni awamu ya 7, hii ni awamu ya 8 ambayo na wewe sasa hivi pia leo umepata nafasi ya Mheshimiwa Rais kuwa wewe ni makamu wa kwanza wa rais. Sasa tulikuwa tunataka kujua kuna swala ambalo lilikuwa likisuasua la kulinda mapinduzi matukufu ya mwaka 64, hili kwa upande wenu likoje?
Hao nasema kwamba suala la mapinduzi ni kila mtu anaunga mkono. Mapinduzi yalikuwa na malengo yake. Ikiwa tunazungumzia mapinduzi kwa malengo yale ambayo Mzee Karume mwenyewe aliyaweka.